Hebu tueleze, mtu akitaka kujua hali ilikuwaje kwaje ukapenya mpaka ukafika Poland.
Kufika hapa tulichukua treni mwanzo kutoka mji ambao nilikuwa nasoma ambao ni Kharkiv mpaka tukafika hapa. Tukachukua boda ya Hungary, kutoka Hungary tukaja hapa direct. Kweli sisi tuna bahati tuseme, na ni Mungu amesaidia.
Pia katika mji wa Sumi kuna wanafunzi wamekwama.
Ndio.
Kuna mwanafunzi wote unamfahamu pale na anaendeleaje?
Ndio. Ndio. Kwa kweli hali yake sio nzuri na nazungumza kila siku naye na ana complain kwamba hana zile necessary necessities ambazo zinatakiwa zipatikane kama kwa binadamu. Hana pesa, ukienda kwenye ATMs hakuna, supermarket ukienda hakuna vitu vya kununua sababu watu wamenunua vingi, wanasikia mabomu kila masaa na vitu kama hivyo. Lakini ndo hivyo, wameganda na hakuna means za kutoka sehemu ile.
Kitu gani ambacho hautakisahau?
Experience ya mabomu, experience ya kufight for trains za kutoka mji ule na vitu kama hivyo. Kweli ilikuwa safari ngumu and I think I expected more from our government na kitu kama hicho, kama usaidizi zaidi kutoka kwao, kwa sababu haikuwa rahisi sisi kama sisi kutoka bila usaidizi wao. Ndio.
Pole sana. Umesema kwamba kuna mwanafunzi unamfahamu katika kile chuo cha TASU.
Shukran. Tasu, ndio.
Yes. Kile chuo kipo karibu na chuo chenu au ni kipo mbali kidogo?
Kipo mbali kidogo, mbali sana, kama masaa 5 kwa treni.
Na ni miongoni mwa vyuo ambavyo wameathirika sana na mabomu. Sasa kwa upande wako unatamani kuwaambia nini wazazi ambao wana watoto wanasoma pale na serikali kwa ujumla?
Siwezi kusema mengi kwa sababu sijui hali gani ambayo watapitia zaidi kwa kuwa mimi siko tena kule. Lakini sisemi kama ni iko positive, it's so negative. Tuombe tu Mungu kwamba wapite salama, wafike majumbani salama, lakini it's not a good thing kwa wako kule na hawana usaidizi zaidi. Kutoka kule ni vigumu. Kama juzi nilisikia kwamba walitokea driver mmoja ambaye anaweza kuwapeleka kwenye boda, lakini alitaka dola 400, na sio kwenye boda, karibu tu na boda, dola 400 kwa kichwa. Na watu hawana ATM za kuenda kutoa hela na kuwalipia vitu kama hivyo. So it's really hard for them.
Ikitokea vita ikaisha Ukraine, unaweza kurudi kuendelea na masomo?
Siwezi kujua kwa sababu itategemea na situation ambayo iko kule.
Ukiwa kama mzazi, mtoto wako kasharudi, una mpango tena kumrudisha shule za nje?
Inategemea na mfuko, kama pesa inaruhusu na nitamrudisha, lakini inategemea na curriculum, najua ni vyuo gani ambavyo vinaweza kumsaidia sasa hivi, kwa sababu masomo yamekatishwa katikati. Kwa hivyo lazima tupate shule ambayo inaweza kukubali kumchukua kuanzia pale alipoishia.
Wito gani unaweza kuzungumza kwa wazazi ambao wanasubiri watoto wao?
Ni kwamba wawe wavumilivu, lakini isitoshe ni kwamba wanatakiwa waendelee kuwasiliana na watoto wao huko walipo, kwa sababu naamini kabisa bila kufanya hivyo it might take time. Bila kufanya hivyo inaweza ikachukua muda, kwa sababu hatuwezi kujua mifuko ya wanafunzi ikoje na mifuko ya wazazi ikoje.
Ikiwa kama mzazi, viashiria vya matatizo Ukraine vilikuwa vimeshaanza. Sasa kwa nini hukuweza kumrudisha mtoto wako mapema mpaka tatizo likazidi kuwa kubwa?
Masomo yalikuwa yanaendelea na jinsi tulivyokuwa tunazungumza naye kila siku, ilikuwa inaonekana anakwenda darasani na anarudi. Kwa hivyo ni siku moja tu nilipoambiwa masomo yamesimama, wameanza masomo ya online, ndio tukajua kwamba hali iko tete.
Mtoto alikuwa anasoma chuo gani na alikuwa anasomea nini?
Alikuwa anasoma chuo mji wa Kiev, alikuwa anasoma nani, biashara na uchumi.
Mtoto wako anaitwa nani?
Mhenga.
Mimi naitwa Chuma. Mwonekano wangu unazingatia simu kali zaidi, na mimi ninatumia Vivo V23 5G.
Nasemaje? Inawezekana kuwa na simu yako. Kuwa wa kwanza kumiliki toleo jipya la Vivo V23 5G kwa kuweka oda yako mapema kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 27 Februari 2022. Kumbuka kutakuwa na zawadi kabambe kila ukiweka oda. Tembelea maduka yetu yanayopatikana nchi nzima ili kuweka oda yako. Huku malipo ya awali kwa ajili ya pre-order ni kuanzia shilingi 100,000 na utamalizia kiasi kilichobaki baada ya simu kufika. Simu zitatolewa ndani ya siku 3 baada ya oda yako, yaani ni tarehe 28 Februari mpaka tarehe 2 Machi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0764 66 99 99 au 0800 75 01 13. Smartphone ni Vivo.